Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga.
Imetimia saa 10 na dakika 7. Kipindi hewani ni Terminal cha The Super Brand Clouds FM inakujia kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka pale saa 11 za jioni, ikiendeshwa na Harris Kapiga pamoja na Lilian Mwasha. Na siku ya leo ndani ya studio tunahakika kabisa kwamba unafurahia vile tunavyoviongea na kuna mambo mengi tu ambayo umejifunza, na mada yetu ni udanganyifu katika mapenzi. Asante sana kwako Tigo ambaye unatuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Bila wewe tusingekuwepo hapa.
Zako. Lakini wakati mwingine pia unaweza kuchukua nyota 148 nyota 80 alama ya reli, alafu ukaona kuna vifurushi pale vimetoka, vifurushi vya internet hali chache na kila kitu unachagua, alafu mambo yote yanaendelea. Lakini tukwambie chochote tunachokiongea sasa hivi na vipindi vilivyopita, zile fursa 5 za wanafunzi wa form 6 wasiozijua, lakini na kila mtu ndani yako kuna fursa hiyo.
Kabisa.
Mizigo yote iko YouTube, na YouTube zile picha ni kwa hisani kubwa ya Motion Pictures, unaweza ukawapata kwa quality nzuri sana.
Yep.
Tumekuwa tunaongea kuhusu udanganyifu wa mapenzi. Mimi nilichokuwa nimekipata ni kwamba Mwalimu Robert na Pascal wamesema kila mtu ana role ya kuplay.
Sure.
Umeona? Mama kama mama ana nguvu sana na ana uwezo kabisa wa kujua dalili za kwanza kabisa za mume wake ambapo ameanza kubadilika. Kwa maana hiyo kina mama wana saikolojia ya juu sana. Kama anaweza kujua mtoto huyu hapa analia pampa, labda huenda amejisaidia, abadilishe saikolojia ya hali ya juu sana.
Yeah.
Kwa hiyo wana uwezo wa kumsoma mwanamume na kujua kabisa huyu mume wangu yuko 1 2 3 5. Akianza kubadilika ni rahisi kujua kwamba oho, hii ni taa ya nyekundu inaanza kuwaka na hivi na hivi.
Kabisa, something is wrong somewhere.
Lakini pia kina baba tumeambiwa tuache ubinafsi.
Kwenye swala la ndoa wote lazima tuache binafsi. Mama akiwa binafsi,
Na mama unakuta mama ana vitenge,
sio rahisi, sio swala la vitenge tu.
ana viatu, yani viatu vyekundu, blue, kijani, nyekundu, nyeusi, sarawia, karairi, here, vimejaa.
Ngoja nikwambie Harris, hapo kwenye swala la ubinafsi sio swala tu la vitenge, swala la muda. Mama akija hana muda na wewe, ana muda na watoto. Unaona? Kwa tayari ule ni ubinafsi kwamba hakujali.
Kazi hapo, kazi hasa wanawake wengi wakipata watoto
Unajua, ngoja nikwambie,
Hapo
amesafiri, amerudi, cha kwanza anachokuuliza, watoto wa jambo.
of course. Sasa nimuulize nani?
Excuse me?
Endelea.
Ngoja nikwambie Lilian kwamba mtu wa kwanza unatakiwa kujua na kumthamini ndani, kumfikiria ni mume wako. Na hii ndio shida, na ngoja labda niendelee hapo kidogo kwamba huyu binafsi sasa ndio unatengeneza nafasi ya huyu mwanaume hasa kwanza kufikiria sehemu nyingine.
nje
Kwa sababu huko umeenda kazini, ukimpigia simu cha kwanza kama either yuko off, unaweza kuwa mnafanya kazi lakini sikio yuko off au uko kazini.
kazini.
Ukimpigia simu cha kwanza, habari salama, watoto wamekula?
Seriously?
Hapana.
Ah, jamani, nyinyi watu mnasahau.
No, no, no. Yaani cha kwanza
Pasco, wewe mwenyewe ulishatufundisha kitu.
ni kweli
Ukatuambia mother. Kazi ya mother ni nini?
is caring. Who is caring?
Caring.
Lazima akukare mimi.
Okay, nani?
But who should I care first?
No, you should.
It's my children.
A husband.
No.
Your husband is your first child.
A husband.
Husband first. Lili
Hey.
Husband.
Wewe mtu mzima bwana.
atakutoa nje.
No, no, hapana, hapana.
Ah, no, you guys mnakosea.
Unaleta mambo yako sasa.
Nyinyi hamuelewi.
Lilian.
Lili
Lilian.
Naomba niongee, naomba
atakutoa nje.
Mtoto kwa mama hakui.
niongee. No, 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 no.
Hakuna mtu, nimeshakwambia
Nyinyi hamuelewi hii hali. Hii hali ni hali ngumu, you people. You don't understand the pain of, yani hamuelewi.
Sasa
Yani haiwezekani. Mimi sijakuzaa. Sijui uchungu wako, mimi siujui.
no, no, no.
Najua tu mapenzi.
Hapana. Sasa
kama hujui uchungu wa mume, ngoja, ngoja.
Lazima nifuatilie mtoto kwanza wewe, but honestly.
hapana. No, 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 no.
Kama hujui uchungu wa mume, mbona kijiti unakasirika?
Sasa si ndio hivyo tu.
Yaani sasa hiyo Lilian, hiyo ndio inasababisha, ngoja nikwambie, kwa sababu humuulizi kazini, kuna yule secretary amejua bosi leo haupo, uko off, anampigia simu.
Hamuelewi. Mtoto kwanza jamani.
Hello bosi, habari yako? Salama, umeshindaje? Unaendeleaje? Kwa unasikia ile tone ya yule secretary na tone ya mama mwenye nyumba, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo mwanamume anaweza kuona kwamba huyu mwanamke hanijali. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya mume kuchiti.
Kujali jamani, tufundisheni kujali, tutajali.
Asante.
Sawa, lakini usimkompee mtoto na mume. Yaani kidogo hiyo kwa wanawake ni ngumu jamani, ni ngumu.
Hapana.
Sasa sawa hivi Lilian.
Nikiwa nimesafiri, mtoto, mtu wa kwanza kumuulizia ni mtoto.
Sawa. Ndio nasema hivi kama ni ngumu ndio.
Wewe nimeshakupigia simu Harris, umeshasema hello, nishapata majibu kwamba you're fine. I have called you jamani. Hello baby, hello. How is Titi doing? How is Larry doing?
Sasa sawa Lilian, ndio maana nimesema hivi sasa.
Lazima niulizie mtoto kwanza.
Hapo ndio maana tunafundishwa kwamba mnakosea.
Ah, sasa hapo ngumu.
Kubwa. Kosa kubwa.
Lilian.
Iko hivi, mpigie simu mume wako mwambie hi darling.
Hapo mnatufundisha unafiki.
Ngoja, hi darling.
Mnatufundisha unafiki.
Fact. Fact.
Lilian, naomba nisikilize my dear.
How? Nakusikiliza kakaangu.
Sema Robert.
Ni hivi. Kwanza unakubali kwamba mume anauma.
Yes, anauma, yes.
Okay? Mbili, unakubali kwamba mtoto wako wa kwanza ni mumeo.
Sana.
Kwa sababu mnavooana, unless kama mlipata watoto kabla, lakini mnavooana tunategemea ndoa kaleta watoto.
Ni ngumu. Yes, amnakuwa true.
Kwa hiyo mwanao wa kwanza ni nani?
Ni mume. Ngumu hiyo, lakini ndio.
Sawa. Je, kama mtoto wako wa kwanza ni mume, kuna mtoto ambaye anakuwa juu ya mama?
9 months is not a joke, people.
Ni sawa, lakini
Umenielewa? Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mimi kumtreat huyu kiumbe ambaye anakula ugali na maharage sawa sawa na mimi, yuko sawa na anafanya vitu vyake sawa, ni mjali yeye na kwanza I'm not, yani ile umesafiri eti baby ulishindaje?
Yeah.
Ulikula maji, ulikumbuka kunywa maji baby?
Yeah.
Baby ulikumbuka kunywa dawa? Come on.
Ni vitu vya msingi sana hivyo.
Wakati kuna mtoto kadogo.
Sasa lili hapo ndipo unapokosea.
Hiyo unapokosea sasa.
Lilian,
Na wewe una represent wanawake wengi, hapo ndipo wanapokosea.
Ndio.
Kwa maana kwamba kama kwani what do you lose by the way if you give a call and say honey, are you okay?
Yes. Sitamaanisha.
Okay.
Sawa.
Ya pili, watoto wanaendeleaje?
hatusemi uache kumnyonyesha mtoto umjali baba, hapana. Tunaongelea kwamba usisahau kwamba priority ni baba. Hawa watoto kumbuka, baada ya miaka 20, 25 wataondoka.
Wataondoka.
Utabaki na huyu huyu mpaka mnazeeka. Wawili tu
Ambao unajidai uko unajidai una uchungu nao sana, wamekuacha.
wameondoka sasa.
Asante. Sasa naomba basi uniambie kitu kimoja. Tunazungumza udanganyifu katika mapenzi na hii ni Terminal. Asante sana kwa Tigo na mzigo wote utaupata YouTube, Harris Kapiga account pamoja na Lilian. Asante kwa kazi nzuri kutoka Motion Pictures. Hebu niambie kitu kimoja, unawezaje kugundua katika mahusiano ya kimapenzi kwa mwenzi wako ameanza kudanganya?
Ya kwanza anakuwa msiri msiri.
Naona mambo hayo bwana.
Yaani wewe unajua kabisa mume wangu anaingia kazini saa 3 mpaka labda saa 10. Ghafla anakwambia tulikuwa na meeting, no wanasemaga je working late. Anakwambia Harris, bosi Harris aliingia tukapata meeting ya ghafla. Unakuwa hauko wazi, hayuko wazi. Shughuli zake unakuwa huzielewi. Yaani anakuwa msiri msiri. Ukimhoji kama hivyo lile nilivyosema, ukisuspect, anaweza akaja juu vibaya sana akaamsha vita ya Korea ya Kaskazini na Marekani.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ule usiri, hiyo ni saini ya kwanza. Na pengine hakuwa hivyo kabla.
True.
Kama alikuwa hivyo kabla ukambeba hivyo hivyo, basi wewe ulishakubali.
Kosa ni la kwako. Yeah.
La pili, kificho. Hapa ndio pale sasa kwenye mawasiliano.
Kificho. Aha, passwords.
Password itakuwa namba 3. Hapa ni pale pengine hana password, lakini bafuni simu anayo, akienda sijui wapi simu anayo. Na tuna mifano watu wameshadondosha simu bafuni kwa sababu hiyo. Ameoga bahati mbaya sabuni imeingia machoni, anatafuta koki iko wapi, kaigusa simu ikaanguka bafuni.
Hivi ngoja kwambie. Hivi kweli
Imagine there are people who do that.
unaendaje na simu bafuni?
Watu waende mpaka chooni yani sina simu.
Na napiga picha ile moja kwamba umepigiwa simu usiku.
Imagine.
Halafu unasema hello hello, network kama sipati, hebu nitoke nje.
Hello, hello. Ngoja, maana mtu akioga chooni.
Na hiyo ndio inaongoza.
Yaani kwa
Hiyo inaongoza.
Hello. Okay. Unasemaje? Hello, nafikiri hapa network ni mbaya. Nitoke nje.
aha.
Nilicheka sana.
Kwa hiyo namba 2, namba 3 ndio password sasa.
Yeah.
Unakuta wako watu wana password hata yeye haikumbuki.
Hapo sasa.
Password ndefu, kisa nini? Ana mambo yake mengine. Kwa hiyo hiyo pia ukiona hivyo ujue iko shida mahali.
Ndio.
Mimi nashauri na nasisitiza mke wako ajue password yako. Imetokea tatizo, simu nyingine zimezimika, umeme umekatika, the only phone ambayo iko available ni ya kwako na ina password. Mke wako anajua nikimpigia Dr. Harris atanisaidia. Simu ina password, anafanyaje?
Prove me wrong. Kwenye password kuna aina mbili labda. Kuna watu wengine ambao wanaweka wanaficha vitu vyako. Na I agree. Lakini kuna watu wengine labda inategemea, kuna watu wengi sana wako wanakuzunguka na wewe ambaye ni very easy kwa access simu yako. Kwa mfano unafanya kazi na watu ambao kama haina password iko pale, huyu anaweza kaingia na akaona kile kitu cha kwako. Ukiweka password kuna ubaya?
Tatizo sio password, tatizo mke wako anaijua.
Yeah. Okay.
Thank you.
Tunachoongea hapa mke wako anajua password.
Mke wako anaijua? Ah, okay. Sawa.
Unless uniambie ni simu ambayo ina labda mavitu mengi ya ofisini, madocument na namna hiyo, sidhani ambayo unasema labda mke wako asije kuwa tempted akaenda kaangalia mafaili ya ofisini.
Yeah. Sawa.
Lakini kikawaida sidhani kama ni mbaya mke wako kujua password.
Basi sawa.
True.
Namba 4, surprises.
Kivipi hapo?
Ukiona mume wako au mke wako surprises zimezidi, ujue kuna kitu anakuficha.
Kivipi yani?
Surprise vipi yani?
Kwa mfano, zawadi hazikauki, leo anakuletea hiki, kesho akakuletea kile.
Ha.
Ha?
Hasa lipi jema tena?
Sikiliza.
My God, me, I thought that's a good one.
It is, lakini ina kiwango chake. Yaani wewe umeletewa nguo hata hujaifua ili uivae au hujafanya fitting, kesho kaleta nyingine, kesho kutwa kakufanyia hiki,
He's guilty.
Yeah.
kesho kutwa kakuletea viatu, kakuletea simu, kakuletea. Jiulize mara mbili, kuna kitu hakiko sawa.
It's a problem.
Yaani nguo hii hujavaa imekuja nyingine, ile hujaivaa ya hapana.
Mtu mmoja hapa atapatwa, ikiwa hivyo atapatwa mtu mmoja.
Unaona bwana.
Maana anapenda mavitu mapya kila siku.
Naona bwana.
Ya tano.
Ya tano ni maneno mengi.
Maneno mengi hau.
Kwa mfano mkeo anakupigia simu, Harris uko wapi?
Yes.
Unaanza, yani unajua yule bosi wangu bana, yani unajua ile meeting, unajiongelesha ongelesha.
Unajiongelesha ongelesha. Yeah.
Akikuomba twende outing, anakuuliza kitu, wewe badala ya kuongelea yale ambayo yanawahusu, wewe unaanza kuongelea vitu vingine. Kwa hiyo unamtoa kwenye ile mada, na mara nyingine unaleta ubabe ili nini asikuhoji.
Na hivyo mara nyingi vinaambatana, mwanaume either mmojawapo mwanamke mwanaume anaanza kuwa kitu kidogo anakasirika. The argument zinakuwa ni nyingi kwenye mahusiano yenu. Maana yake nini? Kwamba ile kwa ameshahamisha lile penzi kwenda sehemu nyingine. Kwa kitu kidogo anatafuta sababu. Kuna either mwanaume au mwanamke mkigombana, mkipishana kidogo anaondoka. Anawasha, kama mwanaume anawasha gari.
Yeah.
Huyu anaondoka. Kwa amepata sababu ya kuna nini? Au kama
Na akienda na akiondoka, akishatoka tu mlangoni anawasiliana na hi sweet, but where are you now?
yeah.
Limesha niuzi humu ndani hili dude. Kwa hiyo nimeamua kutoka zangu ndani.
Na hata kama ni mwanamke mkikozana kidogo nenda kwa mama. Unaona? Kwa hiyo au nenda kwa shangazi. Lakini inakuwa sio kweli, tayari ameshaanzisha mahusiano.
Naomba ukazie hapo. Hebu ukazie kwamba kumbe kati ya dalili za kuona mtu ameshaanza kudanganya kwenye mahusiano yenu, amezisema nyingi sana Ruben Robert, wakati tunajiandaa kwenda kwenye event tarehe 17 ya wanaume wote kuongea kwamba tofauti iko wapi kati ya mwanaume baba na kiumbe mwenye jinsia ya kiume hapo Msasani Tower Jumamosi ijayo.
Ne, ndio. Ndio.
Umesema kwamba dalili nyingine ni kwamba ukiona mume wako ameanza kuwa kidogo tu kasusa, kidogo tu kaondoka, anakwenda anaenda, anataka mnakwenda zangu kwa mama mimi.
Ndio. Yeah. Upande mwanamke kidogo umegombana, anaenda labda kwa shangazi, anaenda kwa nani, anza kujiuliza kwamba hapa tayari kuna nini? Tayari kuna shida.
Hivi vipi yule ambaye mmegombana alafu akalala kule kule asirudi?
Lakini
Yeye anaondoka anaenda analala kule kule for wiki nzima.
Wiki nzima.
Hapana, hapo ndo hapana.
hiyo mwanangu so.
Si umenikera? Umeniudhi.
Hata kama
Umeniongeza maneno ambayo yamenitibua.
Harisi,
Akili yangu haiko sawa, niache nikapumzike hotelini.
hapana.
Oh yeah. Oh, I take a vacation to South Africa.
Yes.
Ehe, tayari anza kujiuliza kwamba sasa hapo unaanza kuona hata ukiangalia katika financial position ya familia utaanza kuangalia kwamba inaanza kudecrease, kwamba spending ya mwanaume inakuwa kubwa.
You're boring me, you're boring me, you're boring me.
Kwanza anaanza kuambia kwamba oh, unajua sasa hivi kazi kipato kimeshuka, lakini kama una access ya kuangalia bank statement yake au M-Pesa yake utaona kwamba kuna transaction nyingi zinafanywa za pesa, yaani pesa nyingi zinatoka. Kwa anza kujiuliza maswali, zinaenda wapi?
Imagine there are people who do that.
Yes.
Yani anakuingilia mpaka kwa bubo, kwa bosi.
Ya wapo.
And boss is like, kuja, yani, lakini how?
Si hujamueleza akaelewa.
How do you do that? How do you go to someone's boss?
Sasa kama mke na mume lazima mtengeneze mazingira, atmosphere ya mawasiliano inapotokea issue yoyote ile. Na hapa ndipo kwenye tatizo kubwa katika ndoa nyingi. Watu hawakai kuzisort zile tatizo pale pale. Tatizo patikana kwenye ndoa lazima mkubali kulimaliza hata kwa gharama yoyote ile, msiliache likaprolong. Likiprolong leta shida.
Naita shida.
Na sasa unaangalia kwenye fight, katika fight unaweza kukuta watu mke na mume wanagombana, mwanamke she's willing to sort this matter kuwa sorted. Mwanaume anataka kuliendeleza.
Kuliendeleza
Kwa sababu gani? Tayari ameshaanzisha mahusiano.
mahusiano nje.
Na unakuta mwanaume yuko tayari very apologetic, anamwambia mke wangu nisamehe, mwanamke hataki kusamehe.
Kibiriti.
Tayari ujue nje kuna shughuli imeshaanza.
Asante. Masomo haya yote utayapata kwenye YouTube account inaitwa Lilian Mwasha, inaitwa Harris Kapiga, lakini ubora wa kazi utakazoziona hizo zinatoka Motion Pictures.
Absolutely.
Ukiona pia mtu wako anashindwa kutimiza majukumu yake yale ya kindoa, hiyo pia ni dalili. Lilian aliongelea mwanzo hapa kwamba mume wiki ya kwanza anakuambia nina kichwa kinauma, wiki ya pili sijui na stress ya kazini, nimechoka, mwezi wa kwanza wa pili, then hapo inabidi pia utie doubt.
Umechoka. Wiki ya tatu na mtu mmoja amenitumia message hapa, amesema kwamba amekaa na mume wake miaka 2, kila siku aguswi, kaamua kufunga kasepa.
Kwa hiyo
Miaka 2 hata kidini nafikiri hapo ndoa hamna.
Miaka 2 hiyo. Yeah, true.
Yeah.
Kwa sababu ndoa ni nini?
Akakusanya akaanza
Sasa mimi kama mwanamke, sorry, mimi kama mwanamke nianzeje kuwa na doubt kwamba huyu mwanamume kuna sehemu anakwenda wiki 2, akikaa wiki 2 bila kunihitaji, wiki 3, mwezi, mwaka, yani tupeane at least deadline. Nikiona hiyo siku imepita nianze kujua kwamba kuna issue. Au mwanamume anaweza kukaa miezi 2 bila kutaka tendo la ndoa na mke wake na iko sawa?
Hapana, mahitaji ya mwanaume ya tendo la ndoa ni makubwa kuliko ya mwanamke.
kuliko mwanamke.
Kwa hiyo mwanaume akikaa hata mwezi haumwi, mke haumwi, na mko wote nyumba moja mnakaa kitanda kimoja.
Na hakuna makubaliano.
Kitanda kimoja.
Hakuna makubaliano, hamna shida yote ya kiafya, hapa kuna shida.
Lazima mtafute source ya ule ubinafsi ulipoingilia. Kwa nini mwanaume ametoka ameacha kufanya jukumu lake? Ina maana kwamba tayari mwanaume ule hakufikirii wewe, tayari anajifikiria yeye. Kwa hiyo tayari kuna kitu ameshakihamisha. Kwa hiyo wewe umeshaondoka, wewe sio kipaumbele chake. Sasa watu wengine wanakuambia kwamba unajua mwanaume is boring. Tunajiuliza kwa nini now is boring, before he wasn't boring.
And before he wasn't boring.
Maana yake imehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo hakujali tena.
Okay, pia kuna mtu Pascal anauliza kwamba hiyo nimeuliza kwa mwanamume, kwa mwanamke je? Kwa sababu kuna wanawake vile vile wanaonyima waume zao tendo la ndoa.
Ndio.
Kwa kawaida kwa mwanamke inabidi ukae muda gani? Labda mtuelezee, labda kwa sababu ninachoelewa mimi kisaikolojia ni kwamba mwanamke hahitaji sana kama mwanaume.
Mwanamume yeye anakuwa affected by sight, mwanaume, lakini mwanamke anakuwa affected by emotional. Kwa mwanamke mpaka umguse, unaona? Lakini mwanaume akiangalia tu, akiona tu kila kitu kinafanyaje?
Akiona tu. Oho.
Mwanamke watu wengi wanafikiri kwamba kumtengeneza mwanamke ili aweze kutamani lile tendo la ndoa kwamba ni swala la kumshika na kumgusa. Hapana.
Hapana, wewe niambie I love you, niambie umekula mchana ni nini, vitu kama hivyo.
Mazingira kwanza, mazingira yake ya maisha unayoishi nayo pale nyumbani. Huyu mwanamke humjali, he's nothing to you.
Alafu asubuhi tukiingia
So, huyu akilini umemtocha vya kutosha, alafu usiku unamwambia si nini? Haiwezekani.
Chief, haiwezekani kabisa.
Lazima uanze kumtengeneza, umuonyeshe kwamba yeye ndio kila kitu kwako.
Kuanzia asubuhi unapoamka.
Sio asubuhi, maisha yako yote.
Kwa mfano kama siku hiyo ndo unataka usiku, nitengeneze kuanzia asubuhi, niletee chai, lunch time uniulize, baby are you okay?
Anza kuanzia asubuhi. Pipi.
Nikuletee chai.
Leo nitakuja kukupitia ofisini.
Kwa sababu tendo la ndoa is mental.
Na vitu kweli. Please, naomba uelezee, naomba uelezee.
Ya, sawa.
Sio swala tu la, it's not kwamba unaingia tu unashughulika unaondoka, hapana.
Yeah.
Nimegundua mwenzi wangu mimi anadanganya.
Sawa.
Either nimepata message au nimeshajua live kabisa anadanganya na huyu na huyu na huyu na huyu. Naomba mnipe how to get out of that. Au nawezaje nikatembea katika hilo sasa ili niweze kupona, kwa sababu tumeoana, umesikia, na tumekula kiapo.
Mimi nazidi kusisitiza, la kwanza lazima uzungumze naye. Utakapozungumza naye ndio utajua shida iko wapi. Na Lilian aliongea mwanzo kwamba kuna wanaume wengine ni wabishi kwenye mazungumzo. Kukaa kimya pia ni aina moja ya mawasiliano. Kama ukihisi kuzungumza naye hakusikilizi, si mbaya ukakaa kimya. Jipe muda wa kutafakari. Alafu wakati unatafakari linakuja sasa la tatu. Omba. Unajua, tuongee psychology, tuongee theology, tuongee philosophy, whatever it is, Mungu lazima aje namba moja. Wewe unapigizana naye kelele, hayupo. Kwa hiyo inabidi umuombe Mungu kwanza amtie yule akili ya kujitambua. Kwa hiyo ndo maana kuzungumza haikwepeki. Yaani kuna wanawake wengine, Lilian amepresent wengi, anakwambia hanisikilizi, hataki. You have to, yani there is no choice. Hakuna shortcut. Lazima uzungumze naye, mume wangu, mke wangu, shida ni nini? Ukiona kweli moto umekuwa mbaya, calm down. Kisaikolojia mwanadamu akikasirika leo hawezi kuwa na hasira hizo kesho. Sasa wanawake wengine wanaposhindwa mara nyingine kwenye basic sense, Mungu ni baba, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo zungumza na baba yako. Mwambie Mungu, mume wangu sio huyu ambaye ulinipa. Mungu, mume wangu amebadilika. Mungu, huyu sio mume ambaye nilikuomba. Shida ni nini? Mlilie Mungu. Ongea naye kama unavyoongea na baba, mshtakie. Alafu Mungu yeye atamtengeneza yule aje akusikilize.
Sawa.
Mfano mwanaume umegundua mke wako anachiti, au mwanamke umegundua mume wako anachiti. Sasa sio swala la kurusha Blame, kwamba kuhamisha kwamba kumuona mwenzako ndio mwenye tatizo. Cha kwanza, anza kujiuliza wewe kwamba mimi nimechangia kiasi gani mke wangu kutoka kwenye ndoa yetu kuchepuka. Kwa ukiweza kujiuliza hilo swali na ukatambua na ukagundua kwamba mimi nilitengeneza mwanya, rekebisha pale. Na ukirekebisha utaona huyu mwenzako automatically anarudi. Mfano nilikuwa ninakutana na watu fulani, ni couples, ilikuwa ni swala la ndoa. Kila ukifika ukimsikiliza huyu anamrushia blame huyu. Kwa mfano umechukua maji, akaja mtu akapiga mkono wewe ambao umeshika yale maji, alafu yale maji yakafanyaje?
Yes. Ni kama
Yakamwagika. Baadaye anakuuliza kwa nini kuna maji kwenye sakafu?
ni wewe ndio sababu.
Huyu aliyekupiga mkono kabla hajakuuliza wewe kwa nini kuna maji kwenye sakafu, nafikiri yeye alitakiwa kwanza ajiulize yale maji yamefikaje, yeye amechangia kiasi gani.
Unaona? Sasa huu unaona mtazamo kwamba maji yamefika kwenye sakafu kwa sababu maji yalikuwa kwenye glasi.
Yeah.
Kulikuwa na maji, kulikuwa hakuna maji kwenye glasi, maji yasingeenda nini kwenye sakafu.
Maana ingekuwa hamna kitu.
Maana yake nini? Kama wewe usingekuwa ni mbinafsi, aidha mwanamke au mwanaume, ina maana huyu mke wako au mume wako asingetoka. Cha kwanza unapogundua mpenzi wako au mke wako au mume wako ametoka, amechepuka, cha kwanza lazima wewe utafute kujua kwa nini nimesababisha, nimechangia kiasi gani mke wangu au mume wangu kutoka.
Kwa nini hapa? That's the big.
Ukishaweza ile tatizo fanyaje? Linaisha. Ya pili, lazima kuongea.
Yeah.
Sasa watu tuna makundi tofauti ya watu. Kuna watu ambao hawapendi kabisa, ni waoga sana kwenye kutatua matatizo, wale migogoro inapotokea ni waoga sana, lakini kaa chini kwa gharama yoyote ile, mliongelee swala mpate mwafaka.
Hawezi kuongea sana. Walikuwa wanaongea walimu hapa kwamba unapogundua kwamba mume wako, mke wako anachiti au anadanganya au anachepuka, nini cha kufanya? Cha mwisho amesema Pascali, akasema kwamba lazima wewe ujiulize wewe umechangia kiasi gani yeye kuchepuka. Alafu baada ya kujua hivyo mnakaa chini na mnaweza mkaongea na mambo yataendelea vizuri zaidi. Nimekwambia masomo haya yote na madini haya yote utayapata kwenye YouTube account ya Harris Kapiga, lakini kwa kazi nzuri kabisa ya Motion Pictures Entertainment ambao pia na wao wanafanya vitu vingi, filmmaking, TV programs, documentary, photo shooting, na pia wana package mbalimbali za kwenye harusi, za kwenye kitchen party, za kwenye send off, na kamera zao ni za kisasa kabisa. Utaangalia mwenyewe ubora, ukiangalia hii kwenye YouTube utaona ubora wao utakuwa uko kwa namna gani. Na wako hapa tu Mikocheni B hapa opposite na Green Park Hotel pamoja na Ushindi Primary School. Kwa kama kiwahitaji inaweza kuwa ni vizuri zaidi kwa 0715 96 27 00, 0715 96 27 00. Lakini kikubwa tunashukuru sana Tigo, ambapo unajaza alafu unajazwa.
Dawa nyingine ni kuongelea madhara ya kuchepuka.
Mimi nitaka madhara mawili na dakika hapa, naomba nitajie madhara mawili matatu kama na dakika za kutosha,
La kwanza ni emotional disturbance, yani mvurugo wa kihisia. Alafu jua kabisa, hii naomba niwaeleze wanaume na wanawake wanaochepuka. Mkeo au mumeo ni zimwi likujualo. Sasa kuliko ukae na badala ukae na zimwi ambalo halikuli likakwisha, unakwenda kutafuta zimwi jingine ambalo halikujui, utaathirika zaidi, likakumaliza.
ambalo halikujui. Linaweza likakula likakukwisha.
Na wengi wameshakwisha. Na wengi wameshakwisha. Kwa hiyo kutoka nje ya ndoa au nje ya mahusiano kwenda kutafuta faraja nje, dhara lake ni kwamba unaweza usirudi. Nitakupa mfano mmoja. Samaki akikaa baharini anabugudhiwa na papa, anabugudhiwa na nyangumi, anabugudhiwa na masamaki mengine. Akasemaje? Ah, huku baharini mimi sipataki, ngoja niende nchi kavu na kuna nafuu. Niambie kini nini kitatokea?
Mimi nasema okay.
Atarudi kule kule baharini, kwa sababu ndani ya maji pamoja na vurugu zote kule atajifunza namna kuishi na wale masamaki wa babe, atatafuta namna naye ya kusurvive. Akienda nje ya maji hawezi kusurvive.
Tunaishi kwenye dunia ambayo sasa hivi magonjwa ni mengi sana. Kwa hiyo unapotoka nje ya ndoa yako unahatarisha kwa asilimia kubwa maisha ya kwako na mke wako na familia yako.
Na familia yako.
Kwa hiyo ewe baba, ewe mama, kabla hujatoka kwenda kwenye mchepuko, hebu fikiria mara mbili kwamba maisha ya watoto ya Rali na wengine, maisha ya Prince na Peace niyaweka wapi? Kwamba hawa hatima yao nilipoteza, Kwa sababu huyo unayechepuka naye hujui yuko anafanya nini. Na hakuna mtu ambaye atakuwa na uchungu wa kulea watoto wako zaidi ya mke wako.
Kwanza hii naomba niongee.
Pia ni mwanadamu ambaye anahitaji msaada.
Sawa.
Huenda pia aliingia katika mahusiano hayo kwa njia moja ama nyingine, kwamba labda alikuwa kuna shida, sio tu kuna shida amesaidika, au alikuwa analipa fadhila. You know, there is a lot. Kwa hiyo tusiwe biased. Tunamshauri vipi naye pia aweze kurudi salama katika mstari wake, aendelee mbele?
Mimi naomba nimshauri vitu viwili au vitatu.
Sawa.
Na nitaomba radhi kwa lugha ambayo nitaitumia, lakini sina jinsi. Mwanamke au mwanaume wa pembeni mimi nafananisha na choo cha stendi. Kwa maana gani? Huyu mtu amekuja kwa haja zake kwa muda ule tu. Umesafishwa hajui, umefanywaje hajui. Kwa hiyo wewe huna thamani kwa huyu mtu. Kwa hiyo usikubali kuwa choo cha stendi. Tafuta mtu wako. Kama mume wako ana matatizo, kaa naye.
Ananitunza, ananipa fedha, amejengea nyumba, ananipangisha.
Kukutunza sio lazima tufanye hiyo dhambi. Naweza nikakusaidia kama ninavyosaidia watu wengine, nikienda kwa watoto yatima na wengineo, lakini sio lazima unifanyie mimi nishindwe kuhudumia ndoa yangu. Kwa hiyo wajue kabisa hawa ambao wanang'ang'ania waume za watu au wake za watu, wao ni choo cha stendi, ni temporary. Sasa wewe utakubalije kuwa temporary kwa nini sio na cha kwako? Na wewe jua ukichepuka na Harris, Harris hautakaa uwe naye huru, mtajificha tu, na tumeshasema vinavyoliwa gizani vina madhara. Debauchery ni madhara mabaya sana kwa mwanaume ambaye anajifanya anaweza sana. Madhara ya kufanya sana ngono kwa mwanaume, ujue kabisa kila unapofanya ni kama gari imetembea, ni kilomita zinapungua. Amini kizazi hiki unapata mtoto wa miaka 25 30 anataka boost. Kwa sababu gani? Mileage zimepungua. Kwa hiyo sio fahari.
Tunakutana Msasani Tower tarehe 17, inamaanisha Jumamosi ijayo. Mimi sina la ziada kwa niaba ya Lilian Mwasha. Haya masomo ukitaka kuyafanya by kesho utakuwa kwenye YouTube account ya Harris Kapiga, alafu utaweza kufuatilia na kuanza kutizama na kujifungia mwenyewe peke yako kuangalia. Lakini quality na kazi nzuri ukiona inatoka Motion Pictures Entertainment, ambapo wako hapa Mikocheni B. Asante sana. Nashukuru sana. Kwa heri.
Asante.
Kwako rafiki wa damu.
Songe lagwa.
Tulipokea zawadi ya mafuta ya alizeti na kuku wa kienyeji uliotutumia. Japo tumezoea kukuita 89.7, hatujasahau kwamba jina lako la kwenye vyeti ni Singida. Uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media Group unakukumbusha kwamba wewe ni rafiki wa damu. Endelea kung'ang'ania kwa sababu tunakutegemea wenzio. Tunakutegemea.